Leo furaha namna gani uko nayo?
Ilikuwa ni mechi ya kumwagilia moyo. Unaambiwa leo ilikuwa ni game bora ya kumwagilia moyo. Ndio maana umeona tuko uwanjani hapa na Simba ni ya kwetu, timu ya kwetu, washabiki tunasikia furaha kuja hapa uwanjani, tunamwagilia moyo. Naam.
Staili hii ya uvaaji leo vipi? Mbona leo hatujazoea kukuona hivi?
Staili hii bana, nilikuwa Muhimbili, tuna mzazi. Mzazi amejifungua jana baada ya kuwa ngumba miaka 4, dawa nyingi, kuhangaika sana. Kwa uwezo wa Mungu jana amepata mtoto na tulikuwa hapo Muhimbili kumuona, lakini hali ya mzazi ni mbaya. Mzazi kajifungua, lakini kwenye mashindano ya nani zaidi mzazi amechoropoka, kakimbia Yanga.
Shida nini? Anaitwa nani mzazi huyu? Ndio huyo?
Ngumba amejifungua. Kwa ngumba akajifungua, mji huo unapata tabu sana.
Unadhani shida ni nini mpaka Yanga akajitoa?
Kajitoa kwa sababu Yanga sio mtu wa mpira na hana mashabiki ambao wa kuchangia. Simba juzi tumechukua tuzo la digital, timu ambayo ni bora kwenye mtandao, timu ni bora live, na tumepewa tuzo ile kwa sababu ya heshima kubwa. Lakini kuna baadhi ya watu wanabeza sana, na huwezi kubeza kwa sababu sisi hatufanyifanyi tu, tunafanya kwa ajili klabu yetu ni kubwa. Lakini msimu huu ni msimu wa usajili. Ni waombe sana viongozi wa Simba, huu ndio msimu wa kupigwa. Kwa hiyo wawe makini sana, ndio msimu wa katoo. Wawe makini sana kwenye upande wa kusajili, watusajilie watu bora. Nimeona hapo Phil ni mtu ambaye alichukua wachezaji Yanga kama 10 ndani ya box. Kwa hiyo nadhani maamuzi yake ya uwanjani, ubora wake, jinsi gani anajua kuchezea mpira, kulijua goli, nadhani atawasumbua sana wapinzani. Na wapinzani wakae mkao wa kula kunyolewa tu.
Sawa, moja ya vitu ambavyo amezungumza msemaji wa Yanga ni kwamba kupanga ni kuchagua. Wao wamechagua kubeba makombe msimu huu na si kuchangia labda na kwa maana msimu huu Simba imechagua kuchangia ili muweze kukua kama furaha yenu kwenu.
Sisi ni mabingwa watetezi mara 4 mfululizo. Unaiongea kwa linki, mabingwa watetezi mara 4 mfululizo. Huyu ni mzazi alokuwa ngumba, sasa kakajifungua anasumbua watu. Kapata bahati ya ushindi wa chupuli chupuli, ushindi fulani ambao wa ujanja ujanja, na wanajua wenyewe waliofanya. Angalia game ya leo. Magoli ya uhakika, ushindi wa bila kuhonga, ushindi ulionyooka.
Okay, sawa. Lakini pia hapo hapo Issa Azam, wewe ni mtu wa mpira, ligi inaelekea ukingoni. Kwako mchezaji bora mpaka sasa ambaye unadhani anaweza akaibuka katika kinyang'anyiro cha mfungaji bora wa mchezaji bora wa ligi nzima, unaweza kumpa nani?
Timu yetu sisi ni bora na watu wote wanapambana ni bora, ila Mzamiri ni mtu ambaye sisi kwetu ni bora zaidi. Anakaba sana, anajituma sana, anachoka sana. Mzamiri mimi namba.
Kwa upande wa ligi nzima. Timu zote.
Timu
Shiriki ya.
zote ningefurahi sana Hoji Mpole achukue kiatu kwa sababu ni mbongo na ametupa heshima kubwa.
Hiyo ni kwa upande wa mfungaji bora.
Ndio ubora wenyewe. Mchezaji bora ni Mzamiri.
Wa ligi.
Ya, mtu ambaye kapambana sana, kaba sana, hadi upepo anakaba.
Okay, sawa. Lakini bwana, sasa hivi issue ambayo inatamba ni issue ya usajili. Tumeona jana nyinyi Moses Phiri mmemtambulisha na leo amekuja uwanjani, lakini upande wa pili nao wamesema wakimtaka yoyote hawawezi kumkosa, na tetesi ni kwamba Aziz Ki anataka kutua. Vipi, unamzungumziaje?
Aziz Ki type yake ni kama kina Sako, kina Banda, ndio type yake ni kama kina Saido, ndo type yao. Na sisi Simba sio watu wa kuongea sana, ndio maana tuna app. Simba ina app, habari ziko mle, lakini Yanga ndio mabingwa wa uongo Tanzania. Nadhani waliongea kwamba watamchukua Chama, umeona. Nadhani waliongea kwamba kesi ya Morrison ni uongo, atashinda. Kwa hiyo ni watu ambao huwa wanakurupuka, na sisi tunawaangalia kwa sababu watu ambao hawajielewi. Ukiona mtu yote anakuambia kwamba bukubuku ni za kununua su chakula, basi akili hana. Ndani ya milioni kuna buku, ndani ya milioni 10 kuna buku. Kwa hiyo mtu ambaye anadharau buku, huyo sio mzima. Na huwezi kuwa mtoto wa kiume ukawa Yanga.
Kwa nini?
La, uwe mtu mzima. Wazee wangu samahani bwana, lakini ukiwa mtu kidogo mtu mzima jimeenda, unaweza kuwa Yanga. Lakini ukiwa mtoto wa kiume kijana mpambanaji, Hawezi kuwa.
Lakini sawa, hapo hapo tuzungumzie, tumeona moja ya watu wako wa karibu Nasibu anataka kurudi Yanga. Kwani Nasibu ni mtu mzima?
Nasibu Abduli.